Jiuliza sana, mapenzi yamekuwa hatari kuliko COVID-19, yamekuwa hatari kuliko magonjwa hatarishi labda Ebola, virusi vya ukimwi na mengine chungu nzima. Ama shida ni nini? Jeshi la polisi kanda maalum ya Dar es Salaam linachunguza tukio la Bunaza Manyanda mwenye umri wa miaka 34, mkazi wa Charambe kwa Mbiku katika wilaya ya Temeke katika jiji la Dar es Salaam, anayedaiwa kumuua rafiki yake wa kike Happiness Zakaria kisha naye kujiua. Jeshi hilo linasema kwamba tukio hilo limetokea Juni 8 mwaka 2022 na Manyanda anadaiwa kutumia kitu chenye ncha kali kwa kumchoma mwanamke huyo mkazi wa Mbagala Charambe. Taarifa ya jeshi hilo iliyotolewa Juni 9 inaeleza kwamba mtuhumiwa amejiua kabla ya kukamatwa na alikunywa dawa ya kuua wadudu na mazao ya Judicron, Flagyl pamoja na kuchanganya na pombe. Hii inakuwa ni mwendelezo wa taarifa za mauaji lakini pia ukatili kwa maana ya kujeruhiana ambavyo hivi karibuni katika taifa la Tanzania katika mikoa tofauti tofauti ikiwemo Mwanza, ikiwemo Shinyanga vimeendelea kuripotiwa. Ikiwa ni hivi karibuni tu kuna tukio liliripotiwa kwamba kuna mwanamke mmoja naye alimvizia mumewe akiwa usingizini, kachukua wembe kamchana katika sehemu za siri, hasa katika kiungo kinachofahamika kama korodani. Lakini vile vile itakumbukwa kule katika jiji la Mwanza mwanamke mmoja Salha, lakini pia mumewe akifahamika kwa jina la Said, mume kamshambulia mke kwa risasi 7 na kumsababishia umauti, lakini pia hata yeye hakuchukua muda akawa amejifyatua risasi na kujiondosha uhai. Matukio yameendelea kuwa chungu nzima. Shida ni nini? Lakini hata hivyo pia mkuu wa jeshi la polisi Tanzania IGP Simon Sirro akawa naye ametoa tamko akisema kwamba kama mtu amekushinda si umuache aende zake, na wewe pia uendelee na maisha yako. Una mtazamo gani kuhusiana na haya mauaji ambayo yamekuwa yakiendelea kila kukicha? Mtazamo wako ni upi? Sisi tunahitaji komenti yako. Nini kifanyike? Watu tuyaogope mapenzi, tusiingie kabisa, ama wasemani? Weka komenti yako hapo chini na sisi pia itatufikia. Mimi naitwa Harith Jaha.